Serikali itaingilia kati ili kuweza kutatua mzozo uliopo katika eneo hilo. Tukiendelea, serikali imelalamika kwamba idadi ndogo ya Wakenya sasa wanapiga simu kwa nambari ya dharura ya 719 kuripoti visa vya korona. Haya yanatokea wakati Kenya ikinakili visa vipya 178 vya maambukizi, jumla ikipanda hadi visa 5384. Watu 34 wapya wamepata nafuu huku wengine wawili wakifariki.
Kwenye hafla ya ufunguzi wa kituo cha mawasiliano kushughulikia changamoto za korona miongoni mwa wahudumu wa afya, serikali imesema inaonekana Wakenya hawana haja sana ya kupiga nambari ya dharura ya 719 kuripoti au kusaka taarifa za korona.
The hotline continues to function. However, we've noticed that there's a declining trend in terms of the calls that Kenyans are making. And so we continue to appeal to Kenyans to make use of this line.
Kumekuwa na taarifa kuwa zamu ya mwisho kazini kwenye kituo hicho ni Ijumaa saa 2 usiku. Wakati huo serikali ikidokeza kuwa saa 24 zilizopita visa vikapatikana 178 baada ya sampuli 3918 kupimwa. Jumla ya visa sasa ni 5384 kote nchini. Nairobi ina visa 100, Kajiado 21, Migori 17, huku Mombasa ikishuka hadi visa 7 tu.
Kawangware remains a spot. We have those figures. The different little areas that we've been highlighting, Westlands remains a spot. We are seeing Kilimani, that remains a spot in Nairobi, and the same of different other areas in Mombasa County and the other counties. Busia, there's a spot there again.
Hata hivyo, miongoni mwa Wakenya kushuku hizi idadi za korona sio jambo geni.
There are many people who are saying people are cooking datas. You cannot, you only cook something you will eat.
Kituo kipya cha taarifa za korona kwa wahudumu wa afya kitatoa ushauri nasaha miongoni mwa habari muhimu kote nchini kuwafaa wanataaluma hawa.
We're working on connecting all the health centers to the data center, to the internet, so that we can see many other services being offered.
The associations that are concerned in that noble idea to protect our brothers and sisters who are out there at the forefront.
Kwenye mkutano kati ya rais na baraza la magavana imeibuka kuwa ni kaunti 12 tu ambazo zimefikisha idadi ya vitanda 300 vya kuwatenga wagonjwa wa korona, huku rais akisisitiza kuwa uwezekano wa kufungua uchumi unategemea kujiandaa kwa magatuzi kukabiliana na korona.